Hezekiah 22 kuanzia mstari wa 30 hadi 31. 30 ama 30. O si 30. And I sought for a man among them who should build up the walls and stand in the breach before me for the land, that I should not destroy it. But I found none. Another version says, let me see if this one. Okay, another version says, I looked for someone among them who would build up the walls and stand before me in the gap on behalf of the land, so I would not love to destroy it. But I found none. So I will pour out my wrath on them and consume them with my fiery anger, bringing down on their own heads all they have done, declares the sovereign Lord. Father, thank you for this hour, Lord, as we share your word. Be with us in Jesus' name I pray. Amen. Praise the Lord. I love this scripture because it is talking about someone who can stand in the gap. If you are writing as a topic, please put it, who will stand in the gap? Who will stand in the gap? Ni nani atakayeweza kusimama kwenye pengo? And when you read down from verses 22 or 24, coming slowly, you see that the children of Israel had sinned before God. Then God was looking for someone. Let me tell you that when people sin before God, when people go against God, God will not just decide to come and clear the people, but he looks for a person who will stand in the gap. Hallelujah. So, someone that will stand in the gap on behalf of others. This means God looks for someone who will sacrifice his life on behalf of the entire land, not just on behalf of himself. And that's why God is looking for someone that will stand in the gap. Now here, when God looks at the people, he realizes that the prophets and the priests, all of them had gone astray. All of them were deep in sin, and no one would stand to make a breach, to fill the gap between men and God. Why is it necessary for one to stand in the gap when sin, the presence of sin makes God with the man to have a gap? Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanadamu wanakaa katika dhambi, wanafanya kunakuwa na pengo katikati ya Mungu na wanadamu. So when there is a gap, God needs someone to fill the gap. Are you that person who can fill the gap? Or you will also dwell in the same sin and increase the gap. Bwana asifiwe. So the gap is so big when people dwell in sin. When you read the book of Isaiah, you find the Bible tells us that God's hand is not so short to save. God's ear is not so heavy to hear. But there is what has made man disconnect from God, and that is sin. But your iniquities, your sins have separated me from you. That's why God looks for someone who will stand in the gap. And when you see in the New Testament, now a man comes, born of a woman, and he calls himself, I am a son of man. As others call him, a son of David. As others call him, a son of Judah. This is a man who stood in the gap to fill the gap so that there might be reconciliation between man and God. Hallelujah. So God is interested in the relationship between him and man. Hello. But sin has separated man and God. Then the question is, God is looking for one who can stand in the gap and bring others back to God. Are you that person? Hallelujah. And this is an encouragement this year to all of us, that you were born for a purpose of standing in the gap. Ulizaliwa kwa makusudi ya kusimama kwenye pengo.
And allow yourself so that you can be used, so that God can see you as the one to bridge the gap. It's because God is looking for someone who will bridge that gap because he wants to reach out to his own. Praise the Lord. It is the same thing that if you are a parent and you have many children. Najua nyinyi hamjazaliwa na watoto wengi kama sisi. We are 16. Na nilisema 16 sisi wote tuko tu hai. Now, the 16 who are alive, you can imagine if there is a rift between the parent and the children. There must be one person who stands out and say, enough is enough, this is our father or this is our mother. Brethren, let us come together and have a reconciliation. So God is looking for that person. If a parent will be happy, if one of you can stand in the gap and say, no, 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 enough is enough. Can we have a reconciliation? Can we have a talk? Can we reason together? How important is it to God if he finds one person who reconciles people back to him? Bwana Yesu asifiwe. So who is this person who will help people come back to God? It is a person who will help people come out of sin. Anyone who shows people the way of coming back to God, God is interested in that person. Hallelujah. This means God is not happy with someone who leads others away, far away, and increases the gap between God and them. So who is this person? It is someone who commits himself to seek God's will and also reach out to others so that they can come back to the Father. If we have this heart of going to God and knowing his will, then transferring it to the people and make people come closer so that they can also walk with God, then this is the plan of God. But let me tell you where the problem is coming from. The problem is coming from the prison. When you go to the prison, you think everybody is guilty because it's in prison. Bwana Yesu asifiwe. But go to the prison, you'll find there Joseph. Joseph was in the prison, but he's not guilty. He is a man. When you see him in prison, you can judge. Go to the cross and you'll find there are only two thieves, but there are three people. There is a righteous man amidst them. But when you see them, you can judge. That's why some of them said, if you are a son of God, please, can you save yourself and also save us? Because we are also of the same category. Praise the Lord. This makes man to become judgmental instead of standing in the gap as God is looking for one. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akiangalia anasema, Alex mi sioni, hapana, huyo hapana. And makes people run away from Alex to another distance. Instead of bringing people closer and tell them this is the love of God. And the love of God says that we should be one as him and the Son are one. So can we just come closer and reconcile back and see where is the problem? We can still work together. That is the person that God is looking for. God is looking for someone who can stand in the gap to bring reconciliation. Praise the Lord. Until the church is one, Jesus is not coming back. Yesu arudi hadi kanisa liwe moja. Maana hiyo ndio maagizo Yesu aliyoyawacha. Kwamba iweni moja, jinsi mimi na Baba yangu tulivyo mmoja. So if we become one, then we are ready to receive him. But when there is a drift between us, when there is a drift between man and God, then we will still wait because he is waiting for man to reconcile. Bwana Yesu asifiwe. So God is interested in men to repent. So repentance is what God is looking for. Praise the Lord. One thing that God is looking for in man is a repentant heart. We have to repent and reconcile back to God. A repentant heart is the heart that stands in the gap to bridge the gap. Secondly, a forgiving heart. From a repentant, do you know you can repent and not forgive? There is a difference. You repent for you to be forgiven. But you also have to forgive for you to be forgiven. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. And forgive us our trespasses as we also forgive those who trespass against us. Meaning it should be to and fro.
I ask God for forgiveness and I also release forgiveness to others. That's the will and the plan of God. Praise the Lord. We need to be forgiving. So the things that God is looking into a man that is ready to stand in the gap, one is a repentant heart. Two is a forgiving heart. When you repent, God wants you. God is interested in you. God sees value in you. Then when you forgive others, then God feels like, yes, you are demonstrating what is in his heart because he forgives. So you should also forgive. A repentant heart, a forgiving heart. Praise the Lord. God is interested in us to forgive, release others, and stand in the position so that we can bridge this gap. God does not feel good when we are separated from him. Hallelujah. I said here one time that people are called differently. Amen. And others hawajaelewa kile waliitiwa. Sasa tukiuliza wewe uliitiwa nini, mtu anaweza kwambia mimi sijui. Unajua miongoni mwetu kuna watu wako na sweet, sweet tongue. They speak sweet things. Yaani akizungumza tu unasikia tu wacha tu nikae. Wacha tu nikae nimsikize. Yaani akizungumza unasikia wacha tuendelee kidogo. Mnaweza kama mchuku saa 3:30. Hii na tu kuona nje, kwani hapa taa sio taa, kuna maneno yamewaweka. So hamjaona nje kwamba giza limeingia. So you are just here kwa sababu kuna story tamu tamu. Yaani ina flow mpaka endelea tena. Yaani hata akienda unasema amerudi. Tuanzie tu mahali tuliwacha. Hata mwenyewe akumbuki, anasema kumbe nilikuwa nimefika wapi? Ulikuwa umefika hapa. Yaani mpaka wameshika. Ulikuwa umefika hapa na tuanzie tu hapa, usitupitishe hii. Because wanasikia maneno ni matamu tamu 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 tamu. And I want to tell you, if you have that, then use it to save people, to bring people to God. So to talk them and bring them to God. God is interested in you. It is a gift. Na kuna watu wanakuanga na gift ya kutoa watu mahali. Hallelujah. I also said in church, kuna watu wanatoanga watu. Anawatoa na hana mahali pa kuwapeleka na anawaacha wakufie nje. Hata yeye mwenyewe akufe. Picks them out. So he's using the same gift but negatively. God will judge you. If you use it positively, go to the world, then bring men. Because Jesus himself said, go into the world and preach the gospel, baptize people in the name of the Father and of the Son and the Holy Spirit, and bring them, all nations, people of all types, people of all. In fact, it is a time that you have to bring everyone back home. Hallelujah. I was watching people going to Bondo. Inaitwaje kwa boma ya Aida, inaitwaje? Opoda. Kango ka Jaramogi Kapoda, sijui Kopoda. That home, hey, you can imagine even the people were said negative things of recently, they are also walking in there. I saw Najib Balala ametembea na ngamia all the way from Pwani. Na ngamia wameweka kwa lori, lakini shingo imetoka juu ya lori namna hii. Why is he going there? He also want to feel like, I want to reconcile back to this family. If there was something that was separating us, then I am coming so that we may have a reconciliation. And this is the same thing that God is also looking in men. You can see wale hawajaenda ni wewe na mimi, kwa sababu hatujakuwa na cha kupeleka. Hatuna cha kupeleka. That's why hatujaenda. Tuelewane hapa, tuelewane. Fina, wewe unatoka huko eh? Ukifika tu ushago, hutaenda juu huna cha kupeleka. But you can imagine if you are capable of buying 2 bulls. Mungekuwa mlishaona Fina kwa TV. Ameenda kuomboleza na familia ya nani? Ya baba. Mpaka mnasema, Fina, Fina, kujani. Kujani. Our own is here. I want you to get something here. That when time for reconciliation comes, people give gifts. People offer. People sacrifice.
Hallelujah. Kalonzo ametoka tu huko na ng'ombe sijui ngapi. Na ukienda kwake ukiuliza kila amefanyia watu wake, wanasema hata barabara hatuna. Nao si kwenye anapeleka, si ati ni wahitaji sana, si ati ni masikini sana, si ati hawana uwezo. In fact, mali ya baba anaweza nunua ng'ombe 1000 in a day na ziwekwe, hata kama ametoka hivyo, that woman can buy them. But why are they doing this? It is what entices reconciliation. There must be something tangible when it comes to reconciliation. Hallelujah. It is only believers who say salvation is free. They come to God and they tell God, God, we are just here. You see us. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe mfano ya mwisho. Unaonaje watu wamesimama mahali wawili, ukipita tu kwa njia na wakakutusi matusi ya ajabu mpaka miguu ikashindwa kufika chini. Yaani ukikanyaga hivi imekuwa light mpaka unashindwa what has happened. Na wako wanasema, yani unajua aibu pia sijui inashikanga miguu. Kuna vile aibu inashikanga miguu. Yaani watu wamesema na unaona watu wengine wanasikia. Sasa ukikanyaga chini miguu haifiki vizuri kwa sababu ya hiyo aibu. You are not even step. Unaweza anguka. Then hawa watu wote wakishafanya hivyo, mmoja akwambie baadaye aseme ati pole basi. Ati pole basi. Na mwingine uamke tu asubuhi unasikia mtu amebisha mlango kwako. Ukifungua hivi unaona aliyekutusi jana. Unasema, unamuuliza umekuja nini? Anasema we cannot live like this. Hatuwezi endelea hivi. Mimi nimekuja ili tutengeneze, tukue na umoja, and I've come, please allow me, let's sit down and talk. Na amekuja na kabagi kengine ka Uhuru bag hivi. Ukiangalia ndani unaona family bread. Ukichungulia hivi unaona Brookside tatu imelala huko. Ukiangalia tena hivi kama ni fina unaona samaki. Unaona samaki imefungwa vizuri kabisa. Ukiangalia hivi unaona mkia ya samaki imetokea mahali hivi. Yaani roho inafunguka kabla muanze kuongea. Praise the Lord. In fact ukitoka hapo utasema, hey, huyu alikuja akaniomba msamaha kabisa, alikuja na roho moja. Lakini aliyekuambia kwa simu ati pole basi, ama mkakutana kwa simu, pole ile siku hata sijui ni nini nilifanya, pole tusameane tu na tuishi hivyo. You look at the one who said pole tuishi hivyo like hakuwa serious. Then you look at this one who came with something and you are like, hivi kweli, hii ndio undugu. Hii ndio undugu. Wacha tutembee kwa njia hii. So God is looking for someone who will offer and come in the presence of God willingly for reconciliation and bring others for reconciliation. Hallelujah. Mfano kwa baba tena, unaona watu wamepeleka communities zao. I saw Tesos, Wateso wameenda na mtu yao, si ndio? Kaona mwingine natembea, akatembea na watu wake. Nani mwingine alitembea na watu wake? Kalonzo pia alienda na watu wake. Kila mtu anaenda na watu wa. So that means hajaenda peke yake, but amesimama in the gap on behalf of the community. And that is the heart that God is looking for. That as you come, behind you, who is there? Some of us, we are coming even before God and leave our children. Haujali watoto. Tuache tucheze kwa ploti. Zinatusumbua kanisani. Unakaweka huko. Na uliombanga Mungu nibariki na katoto. Sasa amekubariki na katoto, unakawacha ukapelekwa. Au ukapelekwa kwa Mungu. Meaning ulikuja kwa Mungu ukavuna, ukaenda ukawe. Bring the people around you. Watu uko karibu na wao wananena vibaya kuhusu Mungu, na wewe umewawacha. Waambie Mungu anakupenda hata ukimkataa hivyo. Bring them back. Share with them the love of God. Show them how important it is when we come before God, because God is here with us and God is here for us. Praise the Lord. Mungu atusaidie ili tuwe watu wanaoweza kusimama kwenye pengo. So God is looking at a repentant heart. God is looking at a forgiving heart. Then finally, God is looking at someone who will bring others to him. You carry and bring others to God. You bring people to reconcile with God. That is the plan and the mind of God. Not people who will say, mimi wacha tu niendanga peke yangu, nyinyi kaeni. We need to come back. And let me tell you, if salvation is built on forgiveness, then our life must be rooted in forgiveness. Hallelujah.
Kama wokovu umejengwa kwa msamaha, Yesu akatusamehe sisi, basi na sisi tunawasamehe wengine. Injili imekuja kwa sababu ya wokovu, basi tujenge kwa msamaha. Haleluya. Na tuishi tukijua kwamba sisi tumezaliwa kwa msamaha, basi tutalelewa kwa msamaha. We will grow on forgiveness. Hello. Are we still born again? Unajua hata kama umeokoka unanena kwa ndimi, lakini huwezi samea mtu, mbingu utaiona kwa view sasa. Umejazwa ukisimama tu hivi, hata uambii watu tuombe kwanza ndio ignite to the tongues. Unasimamanga ukianza rika tabu zika ya nadabu reke Mount Elgon Agriculture, yes. My friend, if you cannot forgive, heaven, you will see it on view sasa. Hallelujah. So may God help us. May God help us. Let me give you a bad example, lakini usitumie hiyo. Nakutaka kukupatia mfano mbaya. Do you see this Bible? Wewe unajua ni nani yako kwa Biblia? Mtu mmoja tu wewe unajua kwa Biblia. Mtu mmoja. Everybody I think knows. Kuna watu wengi hapa. Niulize kila mtu, si ndio? You just give me anyone you know. Nianzie wapi? Kwa Derek. Nani unajua kwa Biblia? Jacob. Jacob mwizi. Fei, wewe unajua nani? Nani? Meshak. Meshak, yani mtu aliyekataa paka kutia mfalme. Yeah? Yakobo. Yakobo si ndio yule aliiba baraka za ndugu yake? Mkora. Phyllis, wewe unajua nani? Mary Magdalena. Mary Magdalena alifanya nini? Walilalamika. Aha, tumefika hapo kama msiba. Whom do you know in the Bible? Jeremiah. Jeremiah alifanya nini? Alilalamika. Unaona, mumewajuanga kwa hao watu wote ni wabaya. Tumefika wapi? Rispa. Moses the murderer. Moses is the killer, a murderer. Tumefika kwa nani? Debo. Elisha. Elisha or Elijah? Elijah. Elijah alifanya nini? Ati ni mimi tu peke yake ndio nimebaki. Hakuna mwingine. Mungu anamwambia kichwa chako ni mzuri. I have 150. Wewe unataka kujibeba hapa. Mama Debo. Ehe. Tabitha or anaitwa nani jina lingine? Dorokasi. Dorokasi alifanyanga nini? Mwishoni. Mwishoni makosa yake sijaona mahali ametajwa. Huyu ameponea jeni. Sara. Sara wanamwambia utajifungua, akasema ati mimi. Mimi. Hey. Watu wengine wakishiba. Watu wengine wakishiba, tembeeni tu, usitudanganye juu umeshiba. Eat and go. Watu wengine ni njaa inawatembeza. Unasikia watu njaa inawatembeza. Yaani paka akikula afanye vitina. Sasa anasema ati mimi nitazaa na miaka hii yote. Mkikula endeni tu juu mmeshiba. Oscar. Nani? Eh? Huyo ni Mungu bwana, wachana na yeye. Oscar, wewe umenipiga 10 bila. Hey. Acha niwachane na wewe bwana. Hey. Rose. Job. Hey. Job alifanya nini? Mtu mgonjwa. Yaani Biblia haina watu wazuri. Mtu mgonjwa mpaka mwili imechupuka upele. Anajigwara hivi na inaitwaje hiyo kitu ya mahindi? Inaitwa msogoro. Wajaluo pia mnaita msogoro? Eh? Osogro. Hata kwa Kiingereza inaitwa osgro. Osgro.
Ehe, Fina, unajua nani? Naomi. Hii. Yaani alijiita Mara. Ati Mungu kila amenifanya. Mimi msiniite tena Naomi. Mimi ni bitterness. Aha, Amazing Grace. Zakaria. Zakaria alifanya nini? Zakaria. Hakuamini mpaka Mungu akasema, I switch you off until you will see, then I'll switch you on. Akachip. Akaanza ku Bwana, tumeongea na wewe sahi, wacha kujifanya. Unajifanya nini ndugu? Si wewe umesema hapa hii maneno Alex, nani wewe unamu? Nani? Paul the persecutor. The man who was judging people from the scriptures. He had read the scriptures and he persecuted people because he was educated enough. Cynthia, Gideoni, kajamaa kalijificha akasema hata mimi sifai. I'm from the list. Why are you coming? Me, I cannot go. Kamejificha kuacha mimi na ngano yetu tukue tuku chini. Mtu asitujue pasi. Methusela miaka mingi bila faida. So many years. Yaani wanahesabu miaka mingi na hakuna kitu alifanya. Hakuna, ama kuna kitu alifanya kwa miaka mingi. So, yani this Bible is full of people who are full of weaknesses, but we read what they have written and we are filled with the Spirit of God. That means in your weaknesses, God will use you. Just repent. Hello? God is interested in repenting and forgiving. Just repent. When Moses repented, he was sent. A murderer. Anatuma anamwambia, you go. And when people complained about him, God said, okay, Moses, stand with them. Then ask them. If they, in fact, people said, we don't want to hear that God again. And when the sisters complained, akapigwa paka, magonjwa mnapishana na mimi. Hey, ati huyu ni ndugu yetu tu, yani ndugu yetu, ni kwa vile ni ndugu yetu, ni tamu yetu. Alafu anataka kutu, yani Mungu anamuongelesha peke yake. Watu wakapigwa na ukoma. People with weaknesses, but God uses them. Why? Repentant heart. Look at David, a man who killed many. Look at Solomon, a man who went against the will of God. But God says to David, I have found a man after my own heart. A man who could go down and tell God, I better die in your presence than going with the enemies, than being attacked, than being captured, than being taken away. Father, kill me if you feel like. So we are wicked. But if we have a repentant heart and a forgiving heart, God is impressed with such a people. And these are the people who will stand in the gap. Moses stood in the gap. The children of Israel were saved from captivity. David stood in the gap and he saved the children of Israel from the other kingdoms. If you stand in the gap with a repentant heart, God will use you to turn things around. Be ready to repent and forgive, and God will use you. God bless you.